Ukitaka kujua waliohesabiwa haki kwa imani, angalau the list of them, you can read kwenye Hebrew 11. Abel is there, Noah is there. Unamjua Nuhu baada ya kutoka kwenye safina alifanya nini? Alikunywa. Kunywa sio kitu kizuri, na kulewa sio kitu kizuri. Okay. Was he justified because he had faith in God? Ukisoma watu wote wanaoitwa wenye haki kwenye Agano la Kale, huwezi kujump ya kwamba haki ni kwa matendo. So you can read them all. The summary will be God could only justify these people because of faith, not because of works. Okay, mnamjua Daudi, a man after God's own heart. Mtu aupendezae moyo wa Mungu. Unajua kupendeza moyo wa Mungu? Unampendezaje moyo wa Mungu? Ni kwa matendo. Ngoja tufunike kidogo. Twende kwenye Waebrania 11 mstari wa 6. Anasema maana haiwezekani pasipo imani, haiwezekani kumpendeza Mungu. Turudi sasa kwa Daudi. Aliupendezaje moyo wa Mungu? Pamoja na kwamba alikuwa na changamoto zake za kitabia, but he had faith in God. Tunaweza kudeal na tabia yake separately. But let's deal with how did God alimuhesabiaje haki? Alimuonaje kama this is my prophet? What's so special about David? Faith. By faith David, by faith Noah, by faith Abel, by faith Abraham, by faith Sarah. Lazima utenge matendo na imani, sababu ukishindwa huwezi kusoma vizuri Old Testament. He was still called man after God's own heart. And Abraham is called a friend of God. See these people, a friend of God. Abel anaitwaje? A prophet of God. Noah anaitwaje? A preacher of righteousness. I'm talking about the New Testament inavyowataja. Peter anamuita Noah nini? Mjumbe wa haki, a preacher of righteousness. Yesu anamuitaje Abel? A prophet. Wanamuitaje Daudi? A man after God's own heart. Wanamuitaje Abraham? A friend of God. Was this because they have good deeds? You can't read Old Testament alafu utoke na Mungu anahesabia watu haki kwa matendo yao. Kwenye Waebrania 11 kuna mtu tusiyemkubali kabisa ametajwa pale, even Samson. Samsoni tukifundishaga tunafundisha kama mtu ambaye hajatimiza kusudi la Mungu kwa sababu ya mwanamke Delila. Kwenye Waebrania 11 he was a man justified by faith. Kama Samsoni alihesabiwa haki kwa matendo yake, wote tunajua hapa hatoboi. Kwa kama Mungu angetumia matendo kumhesabia mtu haki, practically all of the Old Testament prophet, fathers, kings, whatever you can call them, hawezi kutoboa. Wewe ukipitisha tu macho yako unasema, how can this be a friend of God? How can this be a man after God's own heart? How can this be a preacher of righteousness? Yesu anamtajaje Abraham? Anasema Abraham aliona siku yangu akashangilia. Abraham saw my day and was exceedingly glad. Abraham was a prophet, could actually speak of the things that have not yet happened as though they were. For all his actions were derived by what? The faith he had in God. Ukimisi eneo la imani yao, unamisi kila kitu.